Karibuni tena kutufuata kwenye Muganga Nipe Shauri. Mwi video tunataona makosa zenye batu wanafanyaka kila magharibi mbele ya kwenda lala. Hii makosa sio naifanya wakati ya mrefu, miaka mingi, ndio vinachaka unaanza gonjwa magonjwa fulani, ma diabete, ma hypertension, kukosa usingizi kila siku na vingine vinye tutenda tuko naona mwi video pole pole. Mimi naitwa Dr. Safari Jackson. Kama ni mara kwanza unaona video yangu, na kuomba uklike ku s'abonner, klike ku like au ku j'aime, na kama uko na question, uko na swali, andika fasi ya commentaire, tutakia kujibia. Kitu ya kwanza, kosa ya kwanza yenye batu mingi wanafanyaka ni kuona ma écran, ma television, ma ordinateur, ma telefone kila magharibi. Hizi television, hizi ordinateur zenye unaona kila magharibi njo zinakwamo ile lumière bleue, okay? Ile mwangaza inachaka cerveau yako haitengeneze mahormone zenye zinaacha mtu anasinzia. Jo mtu asinzie haiko tu ya kwenda sinzia, nono. Kuko mekanisme yenye inakuwa mu cerveau yako yenye inaachaka mtu anasinzia. Ile mekanisme ni le fait que cerveau yako inatengenezaka hormone jina melatonine. Ile melatonine ndio inaachaka mtu anasinzia. Ile melatonine inatengenezwa mumacho yetu, mwai macho iko sama kamera. Mumacho yetu munakuwa ma cellule zinayo melanopsine. Hii melanopsine njo ikishapokea, ikishakosa lumière, ikishakosa mwangaza, njo inainformaka ku cerveau. Ikisha informe ku cerveau ke hakuna mwangaza tena, cerveau inaanza tengeneza ile hormone ya melatonine. Kama sasa we ile magharibi uko naona matelefone, uko kuma réseaux sociaux, uko kuma TikTok, uko kuma WhatsApp, uko kuma YouTube na vingine, ile lumière, ile mwangaza yenye iko naingia ku ile melanopsine inachaka melanopsine inapana information ku cerveau ke ekungali mwangaza, donc huyu mtu hayafika wakati ya kulala. Sa inapana information vile cerveau inaretaka, inaacha kwanza tengeneza ile mahormone yenyewe itaacha unasinzia. Njo binachaka so namaliza ona ushamaliza wakati mingi kwa telefone, so nenda lala, des fois unakosa usingizi. Jua nini? Juu ulikuwa naona ile maekran yenye ilikuwa nakataza cerveau yako kutengeneza ile hormone zingekusaidia kusinzia mzuri. Unasikia? Ile ni kosa ya kwanza. Kosa ya pili yenye watu wanafanyaka ni kukula chakula yenye kwamo mafuta mingi magharibi. Sasa tunasema chakula kwamo mafuta mingi, haiko tu chakula kukalangiwa. Unakula manyama, unakula mafrite, unakula vitu ile vitu yote iko mafuta mingi magharibi. Hii machakula iko mafuta mingi inachaka estoma yako inatumikisha nguvu ya mingi. Estoma ikishatumikisha nguvu ya mingi juu ya kubisaga, ile nguvu yenye estoma iko atumikisha inachaka mwili yako ina chauffe. Or mwili yako ikisha chauffe, ikishakuwa na temperature ya yulu, inachaka cerveau yako haitatengeneza nini? Haitatengeneza ile hormone ya melatonine. Jua nini? Parce que cerveau yako inajirendre compte que kuko kazi yenye mwili yako ingali nafanya, ingali nagombana naye. Okay? Kama mwili yako ingali nagombana na vile vya kusaga ile machakula yenyewe ulikula ya ngufu ngufu kwa mafuta mingi, donc hautaweza sinzia. Ndio maana unaweziona unaenda lala na ulikula machakula vya vile, unalala quelques minutes, kisha après masaa moja hivi unalamuka, na ukishalamuka unakosa usingizi, unamaliza saa 2 saa 3 unaosha kosa usingizi. Kosa yenyewe sasa ya nguvu yenyewe watu wanafanyaka, wewe unakosa usingizi vile, so unamaliza tena unarudia kwa réseaux sociaux, unaenda kwa telefone, kwa Facebook, kwa vitu gani, ile kurudia sasa kwa Facebook na hivyo vinaacha ile lumière, ile mwangazi nyuko unaona ma telefone inakutanana na ile melatonin ya kidogo iko mservo yako pale, sasa unakosa usingizi mzuri mzuri. Juu unaona mtu ni mwanafunzi anafika masomo asubuhi iko asinzia sinzia masomo, anafika mkazi pale ufanye kazi yenyewe unaenda fanya mchana, unashinda uko afanya uko asinzia sinzia, au unalamka na kichwa iko kuluma. Jua nini? Ulilala na unakula vimachakula vya nguvu, kisha sasa unakosa usingizi tena, unaenda ma telefone, unaona unawepe kulijaribishia situation zote. Donc makosa unaona bikifaa siku mingi ndio vinaweza kuletea magonjwa zimoya, magonjwa ya sukari, sama diabete, ma hypertension na vingine. Mwi siku tuko naanza ona na batoto ya ma 22 ans, batoto ya 25 ans Unaona mtoto wa 25 ans iko na aisha gonjwa hypertension, iko na diabète, unajiuliza vilikuwa ni hivi vyote vyenye kwa sema. Okay? Kitu ya tatu yenye unapasha acha, juu ni makosa yenye mingi wanafanyaka ni kukunya machai magharibi. Kukunya vitu yiko ama masukari magharibi, kukula mchele ya mingi, kukula mabugali ya mingi, kukunya machai, mamaziwa magharibi, ile yote ni makosa. Jua nini? Normalement jinsi mwili yetu iko constitué, mtu angepasha kuwa na kula au kukunya vitu yiko ama masukari mchana. Jua nini mchana? Paske mchana so na vikula unakuwa unaenda vitumikisha. Okay? Unatenda mkazi, unatenda kwa masomo, unatenda tumikisha vitu ya nguvu, vitu ya kuwaza sana. Cerveau ndio itatumikisha ile sukari yenyewe uliconsommer. Mais usiku unaenda lala, unaenda jireposer, mwili yako haitatumikisha effort ya nini. Uko akunya vile visukari juu bikufaleni. Uko atafuta nini? Ndio maana unaona watu wenyewe wanazoea kunywa ile mavitu machai ya magharibi, mamaziwa ya magharibi, mabui ya magharibi, banamuke sana sana wako wanyonyesha vile vinachaka banakuwa na banaita mapic glycémique usiku sana, kwa na mapic glycémique, sukari inakuwa napanda usiku, mais sasa inapanda njo mudamu yako hautabijua kenye unaona wewe seke utalamuka usha transpirer mwili yote, unajiuliza jua niko transpirer alors que nilikuwa nalala, parce que sa mtu analala unakuwa unajireposer, hauna besoin ya kutranspirer. Kama una transpirer, c'est que il y a quelque chose qui ne va pas dans ton corps. Okay? Donc unaona ke kuko anomalie ziko kwa mwili yako. Jua nini? Jua ile masukari yenyewe ulikunywa. Na so unalamuka uko fatigué, unasikia maake, unasikia uko saa tu kumaliza usingizi, unasikia unachoka tu vile. Unachoka juu haukusinzia mzuri, bien que ulikuwa nalala ushapoteza ufahamu, mais haukusinzia. Jua nini haukusinzia? Juu masukari zilikuwa na panda panda, jua ile machai yenyewe ulikunywa, ile mabui yenyewe ulikunywa, ile mamichele ya mingi ulikula usiku. Okay? Donc il faut kuéviter hii mavitu ya masukari yote kila magharibi. Kitu ingine unapasha jua ni kukunya pombe mbele ya kwenda lala. Hapa mimi nakukumbusha ke mtu akikunya pombe mingi mbele ya kwenda lala, batu mingi wanakufaka na bako mu usingizi. Unaona mtu anaenda lala, asubuhi wanakutana tu ashakuwa maiti, ashakufa. Unajiuliza vilikuwa oh, bali mlogaka, oh, vitu gani? No, habakumlogaka, ile pombe yenye alikunya ndio ilimletea arrêt cardio-respiratoire, anakufa. Jua nini? Pombe normalement, pombe ni masédatif, ni sa anesthésie. So unaenda lala, bien que so unakunya pombe unakuwa sa mulisinzia, unapoteza ufahamu, lakini unakuwa ukusinzia mzuri. Jua nini? Normalement kila mtu jinsi iko, kila mtu anasinziaka 90 minutes, okay? Hii 90 minutes unasinziaka tena unalamuka tena unaongeza sinzia tena unalamuka mpaka asubuhi, sasa utatoka mu kitanda. Alors hii mapombe yenyewe unakuwa ulikunywa ile magharibi inakuletea hiyo wanaita ma micro réveil. Hizi micro réveil ni kulamuka mara mingi, kulamuka mara mingi. Donc kila 30 minutes unalamuka, kila 30 minutes unalamuka. Ukishalamuka kila 30 minutes, kila 30 minutes, kila 30 minutes, vinachaka cerveau yako haita optimiser, haita réparer macellules ziliharibika na vingine hivi, vinaacha asubuhi unalamuka na unachoka, unasikia huko sama ukumaliza usingizi, unasikia huko saa unapenda uendelee na jua nini, juu usingizi haikuisha, juu ulikuwa nalamuka mara mingi mais haukujua. Donc hii kosa, kama ulikuwa na fai makosa ya kukunya pombe mbele ya kwenda lala, punguza. Okay, oh, nikishamaliza kula ifo ni kunya yako kabute kamoya njo mimi nasikia bien. Unasikia bien. Sa unasikia bien mais hautasinzia mzuri. Okay, kitu ingine yenye unapasha éviter, unapasha epuka ni kukunya kahawa magharibi, café. Okay? Café inakwamo caféine. Hii caféine yenye inakwamo café inaendaka ina stoppe ma récepteur ya adénosine mu cerveau yako. Unajua juu cerveau yako itengeneze ile ma hormone yenye nacho unasinzia, ile ma mélatonine, il faut ukwe ushakuwa na adénosine ya mingi. Or adénosine inafanyikaka sa mtu anachoka, sa ulishinda mkazi, sa ulishinda unazunguruka, sa ulifaa ile masporo ya magharibi, okay? Adénosine yako inakuwa iko ya mingi. Hii adénosine njina inakuwa sa iko natoke kumlango ya cerveau, juu cerveau itengeneze ile mélatonine. Kisha tengeneza mélatonine njo unasinzia. Sasa wewe ukishakunya café, mwili yako inakwisha tengeneza adénosine, Mais kwenye adénosine itaenda toke kumlango, ile pombe inaenda pa bloquer. Ikisha pa bloquer, wewe unakuwa sa molilala alors que ile nani ile café wewe unakosa usingizi. Ndio maana unaona watu wenyewe walikunywa café banakosa usingizi magharibi. Okay? Mais kuko wenyewe wanakunywa café banasinzia. Binakuwa bilikuwa hai. Tutaiexplica kama mwingine video. Okay? Okay. Tuendelee. Kitu ingine yenyewe unapasha jua c'est que il faut uéviter makosa ya kukuwa nalala kwa masaa ya kupishana. Leo ulilala 18h, kesho unalala 20h, kesho yake unalala saa 6 usiku, kesho yake unalala saa 9 usiku, siku ya kufuata unalala saa 1 usiku. We aukuwake na saa ya kulala. Ile vyote vina perturbaka, banaita horloge biologique. Mwili yetu tunakuwa na horloge, tunakuwa na saa ya kutuambia okay, saa ya kukula inaenea, saa ya kulala inaenea, saa ya kufanya ya kwenda toilette inaenea. Ile ni horloge biologique. Okay? Acha nipatie tu exemple. Nini yenye naambia mwili yako kama chakula ishaisha mumwili, saa unaenea asubuhi? So unaona unalalaka ushakula magharibi, unafika asubuhi ma 8h, unaanza sikia kanjala, unasikia njala. Après pale, après ma 1 heure, bon, tena vinaisha. Tena sasa inaenea ma 14h, 15h, 13h, tena unasikia njala. Okay? Nini yenye nakuiko naambia mwili yako ke haukukula? Ni ile horloge biologique yenye uko nayo. Okay? Ni ile saa iko mumwili yako yenye inakuwa iko akomande vipi. Donc na wakati ya kusinzia kuko horloge biologique inakuwa mumwili yako. Ile horloge biologique ndio inaanzaka te inakomandaka cerveau yako itengeneze ile mélatonine à partir ya 21h, donc saa 3 ya usiku. Ndio maana ukishavuka saa 3 ya usiku unaendelea, unakuwa unaharibisha cerveau yako kama hausinzii. Kitu ingine unapasha jua, il faut kusinzia donc masaa zeziko bien réglementé. Kama unalala 21h ni 21h, usikuwe na espace upitishe 30 minutes kwa ile saa yenye ushazoea kusinzia yako. Okay, kitu ingine yenye unapasha jua yenye watu wanafanyaka makosa sana ni kwenda lala, unaanza waza vitu mingi, unaanza waza venye mlisoma nabo, unaanza waza makosa yenye bwanako alifanya, unaanza waza makosa yenye bibi yako alifanya, unaanza waza makosa yenye mtoto wako alifanya, unaanza waza minerval gisi waliomba minerval, gisi waliomba ma frais scolaire, unaanza waza gisi waliomba ma frais académiques. Vile vyote vinaacha unakosa usingizi. Jua nini? Parce que uko na ruminer ma pensée, uko na ruminer ile mawazo. Alors qu'est-ce que tu dois faire? Normalement, so unaenda lala, so unafika mkitanda, ifuna unafanya ibanaita presque ni presque yoga. Okay? Donc unakokota pumuzi, unaiachilia tena, unakokota pumuzi, unaimeza. Ukishaimeza unahesabia 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tena unaachilia pumuzi, tena unahesabia 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tena unakokota pumuzi na bloquer, tena unaachilia, tena unakokota, tena una bloquer vile vile, unafanya pendant 15 minutes. Ukishafanya pendant 15 minutes, vinaacha cerveau yako inatulia, vile vimawazo mawazo vilikuwa na circuler mu cerveau yako vinapotea na unasinzia, unalala salama. Kosa ingine yenye watu wanafanyaka ni kosa ya kufanya sport ya nguvu sana magharibi, ile haitikiwe paske inaacha mwili yako inalibere chaleur ya mingi, kisha libere chaleur ya mingi inaacha melatonin yako inatengenezewa kidogo na hautasinzia. Kosa ingine ni kulala mushambre yenye iko kifukutu sana. Kulala mushambre iko kifukutu sana vinaacha melatonin yako itatengenezewa na hautasinzia mzuri. Kitu ingine ni kulala mushambre yenye kwamo matala mingi iko lumiere ya mingi, mwangaza mingi, vinachaka cerveau yako haitatengeneza melatonin ya kutosha. Kosa ingine ni kwenda na maordinateur matelefone mukitanda. So unaenda na maordinateur na matelefone mukitanda, vinachaka unakosa usingizi. Juu ya nini? Juu ya ile lumière bleue, lakini juu cerveau yako inaanza waza ke haupendi lala, kisha haitaendelea, haitaanza kutengeneza ile mahormone ya melatonin. Kitu ingine, kosa ingine ni kukunya mai mingi magharibi. Normalement mtu mzima ifo anakunya mai ya mwisho 17h. Après 17h hakuna mtu mwenye anaitikiwa kukunya mai. Jua nini? Parce que sa unaenda lala usiku, hormone antidiurétique banaita vasopressin ni hormone yenye inatengenezwaka mu cerveau juu mutu asiende koyola koyola busiku. Ndio maana mtu mzima busiku ifo nasinzia mpaka asubuhi na hauende koyola. Lakini kama ulikunywa mai ya mingi inachaka cerveau yako haitatengeneza ile hormone ya vasopressin, njo vinaacho naenda koyola koyola saa yote saa yote usiku. Iku koyola koyola saa yote usiku vinachaka melatonin napunguka na unakosa usingizi. Sasa inakuwa siku mingi inaanza kuletea magonjwa ya mbaya sana. Unaona sasa kuko makosa mingi sana yenye watu wanafanyaka, na wewe mimi na wazo ulikutana kuko makosa yenye ulikuwa unafanya. Donc kama ulikuwa unaifanya, anza kuiacha juu mwili yako ianze tumika mzuri. Kama hii video ilikufurahisha na ilikufundisha vitu mingi, clique ku s'abonner ou clique ku j'aime. À très bientôt.